Ni dakika ya 15.
Tuko hapa na Mheshimiwa Anthony Mavunde, mbunge wa jimbo la Dodoma, lakini pia ni mheshimiwa waziri wa madini.
Hebu tujikumbushe wako maeneo gani?
Leo tunaona kwa mara ya kwanza tunaenda kuandika historia, Bunge Marathon inafanyika makao makuu ya nchi.
Yasemekana kwamba tayari wameshafika eneo la Mirembe, hiyo ni kilomita 21, waliondoka hivi hapa karibuni.
Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Dodoma mjini na waziri wa madini, habari yako bwana?
Bado dakika 14 zilizosalia ili kuweza kuanza event hii ya kilomita 10.
Ni miongoni mwa wewe ndio mwenyeji wa tukio hili, lakini unashiriki mbio za kilomita ngapi?
Tuwe tayari, tuendelee kujiandaa kufanya maandalizi.
Mbio za kilomita 5 zinanitosha sana kwa.
Okay, DJ.
Mheshimiwa umetegea, kilomita 5 ni ndogo sana, lakini yote kwa yote unazungumziaje Bunge Marathon kwa mara ya kwanza mwaka 2024 makao makuu ya nchi?
Zinanitosha. Na kwanza kabisa tunampongeza sana spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson na uongozi mzima wa Bunge kwa kuwa na mawazo haya yenye ubunifu mkubwa yenye lengo la kuchangia huduma katika jamii. Kama inavyofahamika kwamba madhumuni ya Bunge Marathon hii ni kuendelea kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma za jamii na hasa upatikanaji wa shule bora za kidato cha 5 na cha 6. Kwa hiyo imekuwa ni fursa nzuri sisi kama bunge pia kutoa mchango wetu katika jamii. Kwa hiyo ni ubunifu mzuri sana na ambao sisi tuko tayari leo kuunga mkono, na tunafurahi kuona wananchi wengi wamejitokeza kuungana na bunge katika marathon hii. Naamini huu ni mwanzo mzuri na baadaye marathon hii ya bunge itakuwa ni kati ya marathon maarufu sana hapa nchini. Tofauti ya kwamba Bunge Bonanza tunakuwa na michezo mbalimbali na lengo lake kubwa linakuwa ni kujiweka sawa kiafya, lakini vile vile kujumuika na taasisi mbalimbali, na ndio maana watakuwa na michezo mbalimbali. Lakini leo marathon ni mahususi kabisa kwa ajili ya jambo mahususi ambao ni katika kuboresha huduma za jamii katika jamii zetu.
Okay, wito wako ni upi kwa wakazi wa Dodoma ukiwa kama mbunge na mwakilishi wao bungeni?
Wito wangu kwa wakazi wa Dodoma ni kuendelea kuwaomba kujitokeza kwa wingi kuunga mkono jitihada hizi za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuboresha huduma za kimsingi kabisa katika nchi yetu ya Tanzania.
Haya, nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Huyo ni mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Mheshimiwa Anthony Mavunde ambaye ni waziri wa madini akiwa ni mwenyeji wa Bunge Marathon. Leo tuko hapa, mheshimiwa naona ananyosha nyosha viungo akiwa anapasha pasha. Hili ni Bunge Marathon. Mheshimiwa, habari yako?
Safi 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 safi.
Naona unapasha viungo na hili ni Bunge Marathon.
Kabisa kabisa.
Mheshimiwa Waziri, hebu tuambie hii ina maana gani?
Mimi ndo wale wa kilomita 42 ndio tunakimbia sisi.
Aha, kilomita 42. Mheshimiwa Waziri, tunaona sasa hii ni Bunge Marathon. Hii inamaanisha nini? Kwamba kwa mara ya kwanza historia inaandikwa katika makao makuu ya nchi.
Ni swala zima la kuonyesha kwamba tunakaa muda mrefu kwenye viti, nafasi nzuri ya waheshimiwa bunge kuchangamsha mili, lakini nafasi nzuri pia ya kuchanganyika na wapiga kura wetu katika swala hili.
Aha. Lakini jamii imekuwa haina tabia ya kushiriki katika mazoezi. Hii ni moja ya mazoezi na kupata
Okay, DJ, DJ.
Hii ni moja ya
fitness ya mwili.
Okay, DJ, moja kwa moja ninaingia barabarani kwenye half marathon mpaka
mazoezi, tunahamasisha kwamba afya njema ni pamoja na mazoezi. Kwa hiyo ni sehemu ya hamasa kubwa hii.
Haya, asante.
sasa hivi.
Salama tu, habari za asubuhi.
Njema, tunaona leo ni Bunge Marathon kwa mara ya kwanza tunaandika historia katika makao makuu ya nchi. Hii mnaizungumziaje? Naona taasisi mbalimbali zimeshiriki, lakini na nyie wabunge mmeshiriki pia katika kufanikisha hili Bunge Marathon.
Unajua sisi kama wabunge tunajaribu kuonyesha mfano kwamba kumbe na sisi hatukalii tu kazi ya kutunga sheria, lakini vile vile hata mbio nazo tunaweza. Kwa hiyo ndio maana leo na sisi tumeona tuwe kielelezo na mfano kwa wengine ili tuwashawishi waendelee kujiunga nasi.
Aha, haya. Nini lakini wito wenu kwa wananchi sasa kushiriki katika hili Bunge Marathon na masuala ya mazoezi kwa ujumla?
Na kwa sababu tumesema hii sasa ndio tumewasha moto, itakuwa ni zoezi la kila mwaka. Tunaendelea kuwashawishi na kuwashauri wananchi wote waendelee kufanya mazoezi, waendelee kufanya mbio kama hizi ambazo zitakuwa zinawasaidia kwanza katika mazoezi yao ya viungo ya kila siku.
Haya, asante. Bado.